Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na katika afya ya uzazi leo tunaenda kuangalia moja ya tatizo ambalo linawakumba kina mama, na hili ni tatizo la kuwa na uvimbe katika mashavu yaliyo karibu na mlango wa uke. Yaani kunaota uvimbe fulani katika mlango wa uke, kwa maana ya tundu ya uke, na uvimbe huu mara nyingi huwa unaota katika zile kuta za ndani za uke wako. Sasa hili ni tatizo ambalo unatakiwa ulifahamu mapema ili unapokutana na changamoto ya namna hiyo basi kwanza ulitambue ni tatizo gani, lakini je, utalitibu kwa namna gani? Sasa uvimbe huu kitaalamu wanauita Bartholin's cyst au Bartholin cyst. Ni aina ya uvimbe ambao unapatikana katika mashavu ya ndani ya uke wako. Nini sababu ya uvimbe wa namna hii? Kwanza unachotakiwa kufahamu ni kwamba Bartholin's au Bartholin's hizi ni tezi. Katika zile kuta za ndani za uke wako kuna tezi maalum ambayo inaitwa vestibular glands. Tezi hii imegawanyika katika makundi mawili au kuna aina mbili za tezi za vestibular glands. Aina ya kwanza ndiyo hii Bartholin's na kuna aina nyingine ya pili. Sasa aina hizi mbili zote kazi yake ni moja, kufanya secretion of mucus, kutoa ute maalum. Ute huo pindi unaposhiriki tendo la ndoa, basi tendo hilo linakuwa smooth, linafurahia kutokana na kutokuwepo kwa msuguano wakati wa tendo lile. Kwa hiyo huo ute ambao unauona hapo ukeni wakati wa kushiriki tendo au ukiwa na hisia za kushiriki tendo ni ute ambao unazalishwa na tezi maalum ambazo zinaitwa Bartholin's. Sasa nini kinatokea hadi unapata uvimbe huu? Kuna wakati unapopata infections, maambukizi aidha ya bakteria au viral infection, huwa inasababisha zile openings za hii tezi ziweze kuingiliwa au kuziba. Kwa kawaida tezi zipo katika mfumo wa duct kama mlija, na ndio maana huwa zinaachia fluids, na fluids hizi zinatoka, unaziona wewe mama kama ute au majimaji ambayo yanatoka sehemu hiyo. Kwa hiyo hii milija ambayo inatoa ule ute ikishambuliwa huwa ina kawaida ya kurudisha zile fluidi ndani. Yaani badala ya kutoa ute kutoka katika zile tezi kupitia zile dakti kwenda ukeni na tunauona ute huo. Sasa hii kazi inakuwa reversed. Ule ute na majimaji yote yanarudi ndani ya zile tube. Yanaporudi, kumbuka tayari kuna infections ya wadudu ambao ni hatari kwa ajili ya uke wako. Sasa kadri zile fluids zinaporudi ndizo au ndipo zinaposababisha uvimbe huu. Kwa hiyo zile tezi zinaanza kuvimba taratibu taratibu, na mwisho wa siku ukiingiza mkono au kidole unaona kuna kitu kama kibuja unakigusa sehemu hiko. Kama kijipu hivi unakigusa pembeni katika kuta za uke wako kwa ndani. Unakashika, kanaendelea hivyo. Baada ya muda fulani unaona kanakuwa kakubwa zaidi. Kwa hiyo kama hautachukua hatua za haraka, basi unaweza ukajikuta unakuwa mkubwa kiasi cha kuziba ile tundu ya uke. Kwa hiyo uvimbe huu unakaa katika kuta za ndani za uke, sehemu ambayo kumetokea athari hiyo ndiyo kunapovimba. Hii ni Bartholin cyst, uvimbe katika kuta za ndani za uke wako. Zipi dalili ukiziona basi useme hapa yawezekana nikawa na uvimbe wa namna hii. Kwanza kuona huo uvimbe wenyewe ni dalili tosha. Ukiwa unajisafisha unagusa kauvimbe au kabuja katika sehemu zile za kuta za ndani za uke wako ni dalili. Lakini dalili nyingine kutohisi upo sawa wakati wa kutembea na kukaa. Yaani unavyotembea unahisi kama kuna kitu kinakugonga katika zile sehemu za ndani. Kwa hiyo inakufanya hata movement yako isiwe ya kawaida. Lakini unapokaa unaona kama vile unaumia au kuna kitu fulani unakigusa au unakikwaruza. Hii ni Bartholin cyst. Lakini dalili nyingine ni maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Napata maumivu makali wakati wa kushiriki tendo hilo, kwa sababu pindi inapotokea Bartholin cyst, kwanza kiwango cha ute huwa kinapungua, lakini mbali na kupungua kunatengenezeka ukavu, ukavu ambao mnaposhiriki lile tendo, basi ile sehemu ambayo imevimba kwa kuwa ni laini, basi inakuwa ni rahisi kuchubuka na hapo napata maumivu makali. Lakini Bartholin cyst huwa inapelekea upate homa pindi kiuvimbe hiki kinapokuwa na kikaanza kuleta maumivu makali, basi maumivu yale huwa yanaambatana na kupata homa kali. Unaweza kujikuta unapata homa ukipima matatizo mengine uko sawa, lakini kumbe hiyo homa inatokana na uvimbe wa namna hiyo. Sababu uvimbe huu unavyokuwa, dalili yake nyingine huwa unaleta maumivu makali, maumivu ambayo hata ukienda uani kuchuchumaa chini ili uweze kujisaidia inakuwa ni changamoto. Hii ni Bartholin cyst, uvimbe katika kuta za ndani za uke wako. Na tunapofahamu dalili na sababu, tunakuja kuangalia je, kuna tiba juu ya changamoto hii. Kwa kawaida Bartholin cyst kama itakuwa imesababishwa na infections kama bakteria, mara nyingi huwa hakikui sana. Kanakuwa kiwango fulani, baadaye kanapotea kenyewe. Unaweza ukakishika leo kiuvimbe, baada ya siku mbili tatu kikapotea. Lakini wakati mwingine ukiona hakipotei huwa kinaanza kukua. Sasa usicheleweshe kikakua. Ziko tiba mbalimbali ambazo unatumia ili mradi kuweza kuweka sawa maeneo hayo. Lakini kuna kiwango kikifikia hapo tiba hazitafanya kazi tena, badala yake utafanyiwa upasuaji kuweza kukiondoa ili mradi uweze kurudi sawa. Kwa hiyo tiba zina lenji kutoka katika dawa za kutumia hadi kwenda katika upasuaji. Hii ndio hasa Bartholin cyst ilivyo. Kwa hiyo kama wewe ambaye una changamoto ya namna hiyo, lazima muone mtaalamu wa afya, mhojiane vizuri, tufahamu upo sehemu gani na una muda gani, na mwisho utaelekezwa kulingana na taarifa ambazo utazitoa. Lakini nani yupo katika hatari kupata tatizo hili? Kuna watu wapo katika hatari zaidi kuweza kupata changamoto ya namna hii. Moja, wale ambao wanashiriki ngono isiyo salama. Ngono isiyo salama ni ngono ambayo unafanya na wanaume tofauti bila ya kutumia kinga. Wewe upo katika hatari zaidi kuweza kupata uvimbe huu wa Bartholin cyst. Lakini kuzaa, research zinaonyesha hii changamoto inawakumba zaidi wale ambao tayari wamezaa au ulizaa alafu ukakaa muda mrefu sana bila kushika mimba nyingine.
basi unaweza ukajikuta unapata changamoto hii. Unene kupita kiasi ni moja ya sababu ya inayopelekea au inachangia uweze kupata changamoto hii. Lakini mwingine ambaye yupo katika hatari zaidi ni yule ambaye ana infections katika uke wake kama bacteria infections, viral infection, yeast infection. Hizi ni aina za maambukizi ambazo ukiwa nazo basi inakuwa ni rahisi zaidi kwako kuweza kushambuliwa na changamoto hii. Kwa hiyo hii ndiyo Bartholin's cyst, uvimbe katika sehemu za ndani za mashavu ya uke unaotokana na kuvimba kwa tezi maalum ambazo zinaitwa Bartholin's glands. Na imani utakuwa umeelimika sana, na kama una changamoto namba zipo hapo, njoo utapewa utaratibu. Kuna kulipia huduma utalipia, lakini mwisho wa siku utaelimika na kupata tiba kutokana na changamoto hiyo. Asanteni na niwatakie siku njema.